الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. وشرف آدم أبا البشر بخلقه بيده ونفخ فيه من روحه وكرم ذريته فصورهم في الأرحام في أجمل صورة وخلقهم في أحسن تقويم ورزقهم من الطيبات وخلقهم في كثير من المخلوقات. وزودهم بالعقل ليعرفوه وأمدهم بالنعم ليذكروه ويشكروه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين صلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hotuba yetu itabebwa na maneno ya mmoja katika mashahiri wale mabingwa katika fani ya ushairi, Abu Tayyib al-Mutanabbi rahimahullahu wanfa'ana biulumi. Maneno yake ndiyo ambayo yatakayotuongoza leo katika hutuba yetu, hutuba ambayo unwani yake inasema utapojidharau ni rahisi watu wengine kukudharau. Abu Tayyib al-Mutanabbi rahimahullah aliwahi kusema maneno ambayo yanayoishi katika maisha yetu ya kila siku. Anasema, man yahun yashulil hawanu alayhi ma li jurhin bimayitin ilamu. Abu Tayyib al-Mutanabbi alipokuwa anatoa mfano wa tashbihu dhimni kwa wale wanafunzi wenzangu wanaopenda kusoma ilmu albalagha, wanafahamu kuna kitu kinaitwa tashbihu dhimni. Ni tashbihi ambayo haitamkwi wazi ile tasrih, kwa maana haiwekwi wazi ile tashbihi. Alisema man yahun, yule atakayejidharau, yule atakayejidhalilisha, yule atakayejiona yeye ni mnyonge, yasuhulil hawanu alaihi, inakuwa ni wepesi sana watu wengine kumdhalilisha.
Inakuwa ni rahisi sana watu wengine kumdharau. Ma lijurhin bimayitin ilamu, jeraha kwa maiti halina machungu. Mtu akishakufa, hata kama utakwenda kumkata, jeraha hili halina machungu. Almutanabi anatukumbusha Muislamu na nafasi yake katika jamii. Muislamu ni mtu ambaye anatakiwa aweje katika jamii yake. Kwanza asijidhalilishe, kwanza asijidharau, ili watu wengine isiwe sababu ya kumdharau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu wala tahzanu, msijidharau na wala msihuzunike. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyazungumza baada ya ghazwat Uhud. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupigana vita vya Uhud wakapigwa, wakarudi Madina wakiwa na majeraha, na baadhi ya ndugu zao wakawaacha katika maeneo ya Uhud wakiwa wamekufa, wakiwa mashahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia, wala tahinu, msiwe wanyonge, msijidharau. Muislamu ni haramu kujidharau. Mathalan, wewe ni baba wa familia, hupaswi kuidharau nafasi yako ya ubaba, ukaacha kusimamia majukumu yako, ukaacha kusimamia wajibu wako, ukaacha kusimamia yale ambayo yanayokulazimu kuyatekeleza. Kama utadharau kuisimamia familia yako, umefungua mlango wa familia yako kukudharau. Endapo baba kazi yake ni kulewa, akipata mshahara kazi yake yeye ni kulewa, hana muda wa kusimamia malezi ya watoto wake. Baba kaidharau nafasi yake, ni wepesi watoto hawa kumdharau. Waman yahun yashuli lhawanu alaihi, yoyote atakayejidharau huyu ni rahisi kudharauliwa. Ukiangalia historia ya Uislamu katika nchi yetu, wazee wetu walikuwa na muono mkubwa sana wa kimaendeleo. Ukisoma katika kitabu cha Maisha na Nyakati za Abdul Wahid Sachs, utakuta wazee wa Kiislamu mara tu baada ya kuanzishwa African Association AA, ambayo katibu wake wa kwanza alikuwa Cresti Sachs, miaka ya 1926 wakaja wakaanzisha Jamiatul Islamia fi Tanganyika. Ina maana kwamba shule ya mwanzo kabla ya uhuru wa nchi hii, Waislamu walikuwa na hadhara kubwa ya maendeleo ya taaluma. Watu walikuwa na hamu kubwa, na hii ni kwa sababu ukoloni, tunapozungumza ukoloni tunazungumza Waingereza na Wajerumani ambao walipokuja katika pwani ya Afrika waliwakuta wazee wa Kiislamu wameshikamana na dini yao. Na ndiyo maana ukisoma historia ya kweli, sio feki, utakuta akina Mzee Songea na chifu hao, Chifu Mkwawa, akina Abdallah Nchimai Wangindo hao walipambana na wakoloni kwa sababu wao walikuwa lengo lao kubwa ni kueneza ukafiri katika maeneo yao.
Hawakukubali kudharauliwa, na kweli hawakudharaulika. Lakini uhuru ulipokuja, pale Waislamu walipoona kwamba tuutangulize uzalendo na dini tuiache nyuma, Waislamu walipoteza iza yao, Waislamu walipoteza utukufu wao. Ndio ile aliyosema Mutanabbi, wa man yahun yashulil hawanu alaihi, yoyote atakayejidharau huyu ni rahisi kudharauliwa. Historia inasema Wareno walipoingia Kilwa Kisiwani, pale palikuwa na misikiti 99. Wareno wakiongozwa na Vasco da Gama katika harakati ya kuubomoa Uislamu pwani ya Afrika, wakataka kuivamia Kilwa Kisiwani. Khalifa wa wakati huo akatoa amri misikiti yote 99 itoe adhana, na misikiti yote ilitii amri ya khalifa. Jahazi walilokuja nalo Wareno kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikageuka jiwe, na ndiyo maana kile wanakiita kisiwa cha jahazi. Waman yahun yashulil hawanu alayhi. Hawa watu walishikamana na dini. Sisi tulipoiacha dini tukashikamana na makundi, kila mmoja anamdharau mwenzake, kila mmoja anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Huyu anamuona mwana sunna, huyu anamuona huyu mubtadi, mtu wa bid'a. Waislamu wamepoteza izza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza ndani ya Qur'ani, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Hapa Mwenyezi Mungu ameleta in shartia ili izza, ili Waislamu wawe na nguvu, wasiwe wanyonge, wasiwe wenye kudharauliwa, ni lazima wawe na imani ya kweli. Tujiangalie Waislamu katika nyanja ya elimu. Waislamu ni daraja la tatu au daraja la pili. Wanapozungumzwa maprofesa, wakitajwa majina maprofesa 10, profesa mmoja au wawili ndio Waislamu. Na ndivyo hivyo hivyo katika nyanja ya utawala. Kila pale unapoona kuna mawaziri 20, pengine waziri Waislamu wawili au mmoja. Sio bahati mbaya, watu walipojidharau na tukaiacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo unawakuta Waislamu ni watu ambao wanaamuliwa na wala hawana uwezo wa kuamua. Maka palikuwa na kabila linaitwa Banu Taim, kabila ambalo lilikuwa halina nafasi ya kushirikishwa wala ya kutoa maoni yoyote. Mmoja anasema wayuqda al-amru hina taghibu Taimun wala yustashhadun wa hum shuhud. Mambo yanapitishwa wakati kabila la Bani Taimi linaondoka, linapokuwa halipo watu wanapitisha mambo. Wala yustashhaduna wa hum shuhud, na wala hawashirikishi wakati wao wapo hapo hapo, watu wanaamua mambo, mambo yanakwenda. Tatizo nini? Kabila hili limejidhalilisha lenyewe. Ndugu zangu Waislamu, siku zote huwa ninasema katika mimbari hii, sisi Waislamu tumejidharau, na madhara ya kujidharau, wale aadaul Islam wameitumia na wanaitumia nafasi hiyo sisi kutudharau. Muislamu hajali kumuona mwanawe anasoma au hasomi. Anaweza mtoto akamaliza darasa la saba, baba anamwambia mimi hela kumsomesha huyu sina. Sawa, pesa ya kumsomesha huna, unatarajia awe nani? Kama ni mwanamume aoe, kama ni mwanamke aolewe. Ni kweli kuoa ni katika mambo ya dini, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuoa kuna jambo kalielekeza kwa wazazi.
Na walezi, alimu auladakum, wafundisheni watoto wenu. Alimu auladakum, wafundisheni watoto wenu. Jambo la mwanzo ni taaluma. Usidharau kabisa mwanao akawa umeridhika, mwanangu anafanya kazi ya bodaboda, yaani wewe umeridhika hapo. Amemaliza darasa la saba, nimemfanyia mpango wa kutafuta bodaboda, anafanya kazi ya bodaboda. Sio, nchi haiendeshi kwa kazi za bodaboda. Nchi inaendeshwa kwa taaluma na uongozi. Na pale tulipotanguliza uzalendo tukaacha dini nyuma, wanakujaga watu pwani, anatoka mtu mbali huko, akija anapewa nafasi ya uongozi, wale wenyewe wanasema hapana, tumpe huyo. Waman yahun yashul alhawanu alayhi, yoyote atakayejidhalilisha inakuwa rahisi kudhalilishwa. Ma lijurhin bimayitin ila, hakuna machungu kwa maiti. Kama akiwa na jeraha ukimkata hahisi machungu. Kwa sababu gani? Ameshakufa. Muislamu ni lazima awe makini anapoishi. Historia nyingi zimeondoshwa. Nilikuwa naangalia klipu moja, wanasema pale Ikulu ya Magogoni, Ikulu pale ndani kuna makaburi ya mashehe, kwa sababu asili ya ile ikulu palikuwa na madrasa mpaka hivi leo. Na kwenye mlango wa ikulu kuna aya imeandikwa udkhuluha bisalam. Hii ni kuonesha kwamba hadhara iliyokuwepo wakati huo katika maeneo yetu haya, kipindi cha wazee wetu, kulikuwa na hadhara alislamia, kulikuwa na maendeleo ya Uislamu. Sasa jiulize, yamekwenda wapi? Na kwa nini historia hii huwezi kuisikia ila nadir? Na haya mambo yamekuja mpaka katika misikiti. Msikiti kama ulikuwa Tariqatul Qadiria, wanakuja watu wasema haya mambo ya bid'a hayo, wanaita dini mpya, kwamba eti wale wazee waliopita hawakuwa wana dini, bali sisi watu wa sasa ndiyo tuna dini barabara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya karne ni ile niliyoishi mimi, kisha inayofuata, kisha inayofuata. Kadri vile tunavyokwenda mbele ndivyo tunavyoharibikiwa, na wale waliopita ndio walikuwa katika dini sahihi, walikuwa katika mstari ulio sawa sawa. Na ndio maana utakuta sehemu kubwa ya maeneo ya ibadati ya Waislamu watu walijitolea wakfu tu, kwa sababu ile imani yao ilikuwa kubwa, mapenzi yao kati yao yalikuwa makubwa. Sio sisi watu wa sasa. Sisi watu wa sasa ndio ukitukuta viongozi misikitini tunakuwa na fikira zetu. Mwingine kaja hapa kwa ajili ya hela tu, kikapo akipitisha hela apate hela. Mwingine anakuja ili ikifika mwezi wa Ramadhani apate kupewa tende, mwingine apate kupewa nyama. Lakini wale waliopita waliuangalia Uislamu. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Hii ndio Qur'an. Wenzetu waliopita walikuwa hawaangalii hutamu dunia, hawaangalii maslahi ya kidunia, walikuwa wanaiangalia dini, na ndio maana waliweza kufanikiwa, na ndio maana waliweza kuwa kitu kimoja. Minal mu'minina rijal, katika waumini kuna watu sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamethibitisha yale waliomuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qada nahba, katika hao kuna wengine tayari wameshakufa. Na hii aya iliteremka katika ghazwa Uhud. Kuna bwana mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume alikuwa hakushiriki vita vya Badri, akamuahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ikija vita vingine kuna mambo mawili, ima tupate ushindi au mimi nife nikiwa shahidi. Na kweli huyu bwana alipoingia katika vita hakurudi. Kule Madina lilirudi jina lake tu kwamba fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo sisi tumejidharau, tukayatanguliza mambo ambayo sio haki yake kuyatanguliza, na tukayachelewesha mambo ambayo ndiyo yanayotakiwa yatangulizwe. Hatimaye Unakuta jamii ya Waislamu imeparaganyika. Muislamu anajulikana kwa nembo ya kucheza ngoma wakati wa harusi yake. Ukitaka kujua hii harusi ya Waislamu, angalia fujo. Zile fujo ndiyo kiwakilishi, kumwagiana maji machafu watu bodaboda, wanawake kukata viuno barabarani, kwenye magari, ndio unajua hawa Waislamu. Tumejidhalilisha na watu wametumia udhaifu huu. Wakati nyinyi mnayafanya mambo yasiyokuwa na maana, watu wanajipanga kuyafanya mambo ya maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, hii antumul a'launa sio kwa maneno, lazima iwepo imani ya kweli. Kwa hiyo sisi Waislamu, Al-Mutanabbi anatukumbusha kwamba waman yahun yasuhulil hawanu alayhi, ndio jawabu shart, yasuhulil hawanu alayhi, yoyote atakayejidharau. Wewe shekhe, umealikwa katika kikao na serikali na viongozi wengine wa dini, umevaa yebo yebo ndio unakwenda pale, wewe umejidharau, umejidharau. Yaani kiongozi wa dini lakini huoneshi kwamba wewe kiongozi wa dini. Na ndivyo hivyo hivyo sisi Waislamu, namkuta mtu imamu lakini kavaa jinzi fulana imenyanyuka, ndio anaswalisha watu kichwa wazi. Kwambia kwani kuvaa surukani, kwani katika arkanu sala kuvaa kofia ipo? Kuvaa kofia hakuna, sawa, hakuna. Lakini sasa hayo mavazi yanafanana na mazingira? Wale viongozi wasiokuwa Waislamu wakienda pale kwenye madhabahu, vile alivyovaa tu mtu mwenyewe anatetemeka. Sisi tunaona anaweza mtu akaja hapa na fulana yake ya mpira, anakaa mbele anasalisha watu, kwambia kwani kuna uharamu na aya au hadithi inayokataza mimi nisivae fulana yangu ya mpira? Tulipojidhalilisha na wale maadui wakapata nafasi ya kutumaliza kabisa. Wenzetu waliopita walikuwa ni watu, na ndio maana kila dunia inapokwenda mbele, wale watu ahlul himma, wale watu wenye hamasa katika dini wanaondoka, kama alivyosema Ibn al-Mu'taz. Ibn al-Mu'taz alipokufa Saifu Daula, Abdullah Ibn al-Mu'taz, mmoja katika makhalifa wa Bani Abbasiya, watawala ya Abbasiya, alipokufa Saifu Daula akasema qad dhahaba an-nasu wa mata al-kamal wa saha sarfu ad-dahri ayna ar-rijal hadha Abu al-Abbas fi na'shihi qumu ndhuru kaifa tasiru al-jibal. Qad dhahaba an-nas, watu wameondoka, watu wameondoka na Uislamu unaenda hovyo. Katika moja ya matatizo ya dini yetu sasa kwamba hauna msemaji. Dini hii sasa hivi msemaji haina, na wenyewe wanasema kathratu duyuki fasadu llaili, vijogoo vikiwa vingi pahala, hasa usiku, basi usiku ushaharibika. Sisi katika jamii yetu ya Kiislamu hakuna wasemaji, na ndio maana ukisoma katika fiqh al-Islami, mfano masala ya mwezi, mwezi umeonekana, wewe umeuona mwezi. Fiqh al-Islami inasema ikiwa wewe umeuona mwezi, wewe inawajibika kufunga, sio wewe jukumu lao kuwatangazia watu. Anayetakiwa kutangaza ni mwenye mamlaka, mpelekee taarifa mwenye mamlaka. Na ndio maana hata ule msafara uliokuja kutoka huko Sahara majangwani ulienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, tumeuona mwezi huko. Aliwauliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, mwashuhudilia kwamba Mungu ni mmoja na mimi ni mtume? Akasema naam. Yeye ndo anataka toa amri Mtume, ya Bilal adhini nasa, Bilali watangazia watu wale kesho wataenda kuswali salati al-Eid. Haya, sisi wewe ukiuona mwezi unaambia watu wale wengine makafiri. Sheria inasema ukiuona wewe uliouona ndio unawajibika kufunga. Kwa hiyo tulipokuwa tumejidharau, adaul Islam wakapata nafasi ya kutudharau, na ndio maana mambo makubwa makubwa yale ya msingi kabisa sisi hatunayo.
Maadui wa Uislamu wana mchango mkubwa katika afya nchi hii, sisi hatuna. Wana mchango mkubwa katika sekta ya elimu, sisi hatuna. Sisi hatuna. Watu wana mashule, wana mavyuo, wana mazahanati, wana mahospitali, sisi ndio hatuna. Hatuna vipi wakati sisi ni sehemu ya jamii? Na hivyo ni vitu muhimu katika maisha ya dunia. Waman yahun yashulu lhawanu alayhi, tulipodharau dini yetu na tukajiona kwamba sisi ni watu wa kufanyiwa kweli, ikawa ni sababu ya wale wengine kutudharau. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja kwa nafasi yake aliyokuwa nayo anatakiwa ajitambue. Mama, una nafasi kama mama. Ukisoma katika tarikhi, mamama katika Uislamu walikuwa na nafasi kubwa ya malezi. Ukimwangalia Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i hakusomeshwa na baba yake. Imamu Shafi'i amezaliwa baada ya miaka 2 baba yake mzazi akafa. Mama yake akamchukua akampeleka Makka kwa sababu ndio kwenye asili yao. Imamu Shafi'i nasabu yake inaishia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ni Banu Hashim, Imamu Shafi'i ni Al-Muttalibi. Hashim na Muttalib ni mtu na kaka yake. Huyo alilelewa na mama yake mzazi, ndio aliyempeleka shule. Na ndivyo hivyo hivyo Sayyid Abdul Qadir al-Jilani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz. Sheikh Abdul Qadir al-Jilani kasomeshwa na mama yake, akachukuliwa akapelekwa Baghdad. Ijapokuwa kuna watu wengine wajinga, ukimtaja Abdul Qadir kama vile umekufuru hivi. Sheikh Abdul Qadir ni mwanachuoni wa karne ya 4, kazaliwa 470 min al-hijra, kazaliwa mwaka 470. Ni mwanachuoni wa madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal, sio kwamba darweshi kama vile wanavyodhania watu wasiofuatilia mambo. Ukisoma katika Siyar A'lami Nubala ya Imam Shamsuddin Adh-Dhahabi utamkuta Abdul Qadir Jilani. Ukisoma Madarij Salikin ya Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ukisoma fatawa ya Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah utamuona Sayyid Abdul Qadir. Mara kuna watu wengine ukimsema huyo, sasa huyu bwana analeta kufuru kufuru. Wewe hujajua, soma, nunua vitabu, fanya bahthi, fanya tafiti. Usisikilize maneno ya mitaani na maneno ya watu ukawadharau wanachuoni wakubwa waliopita. Na mwenyewe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipokuwa anamzungumza Abdul Qadir katika fatawa, wanafatawa kule kuna mujalladi mmoja kazungumzia as-suluk na mwingine kazungumzia tasawuf. Kila alipokuwa anamtaja Abdul Qadir alikuwa anasema qala Sayyidi Abdul Qadir. Na hawa ndio wanachuoni ambao waliokuwa wanakaribia asri za Bwana Mtume Muhammad, asru nubuwa. Tulipoacha kuzungumzia taarikhi za watu hawa, mtu anaweza akamfadhilisha shekhe wake aliyemsomesha kwamba ni bora kuliko shekhe fulani, wakati hao ni wanachuoni wakubwa ambao hata viatu vyao huwezi ukapata nafasi ya kubeba. Kwa hiyo waman yahun yashulu lilhawanu alayhi ma lijurhin bimayitin ilamu, atakayejidharau huyo ni rahisi kudharauliwa. Nikutake ndugu yangu Muislamu, katika nafasi yako uliokuwa nayo, kama ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, baki katika nafasi yako na jali hiyo nafasi uliyokuwa nayo. Sio anakuja mtu wa mtaani tu, yani yeye ndo anatakiwa awe msemaji katika ofisi yako. Wewe baba wa familia, anatokea mtu mwingine huko. Nilipigiwa simu siku moja, mtu amegombana na mkewe, baba mzazi anamwambia yule kijana aliyemuolea aliyegombana na binti yake, kamwite mshenga wako. Wewe unajitambua? Wewe kama mzazi ndio mwenye jukumu la kusuluhisha matatizo ya mkwe wako na mwanao. Mshenga ana nafasi gani? Lakini kwa sababu ya kutojitambua nafasi yake, anamuona mshenga ana nafasi. Mshenga kazi yake yeye kuunganisha ndoa. Akishaunganisha ndoa kazi yake imeisha. Kwamba hii talaka mshenga anaijua, haijui, sio kazi ya mshenga hiyo. Kusuluhisha migogoro ya ndoa si kazi ya mshenga. Ndio Qur'an inaposema fa in khiftum shiqaqa bainihima fabhathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Nafasi ya kusuluhisha migogoro ya ndoa Uislamu imewapa wazazi wawili.
Baba wa yule binti na baba wa huyu muoaji. Sasa hapo huyu mshenga ana nafasi gani? Lakini kwa sababu tumeshindwa kuzielewa nafasi zetu, unaweza ukampa mtu nafasi yako kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kuelewa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, msidhoofike, msihuzunike, nyinyi ndio wa juu, nyinyi ndio grade namba moja Waislamu, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin, ikiwa ninyi ni waumini. Tukiipoteza imani sisi tutakuwa daraja la chini, kama leo hali ya dunia unavyoiona. Waislamu ukituangalia ni tofauti na vile Qur'ani inavyosema. Kwa sababu gani? Sisi tumeacha imani na tukayaelekeza makundi yetu ambayo hayana tija yoyote na maslahi yoyote katika hadharatul islamia, katika maendeleo ya Uislamu. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mwenyezi Mungu anawazungumza waja wa Allah, wa ibadu rrahman yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Allah wanatembea katika hii ardhi wakiwa wanyenyekevu. Neno hauna, kuna baadhi ya watu wamefasiri vibaya kwamba Muislamu yeye asishughulike na lolote, mambo yote yanayohusu dunia yeye asishughulike nayo, abaki tu mpole, mnyonge, mambo ya pesa asiye na habari nayo. Yani yeye yupo tu anawaangalia watu namna wanavyoendesha maisha. Wapo watu wanafasiri hivi kwamba nyinyi hamtakiwi kabisa kuwa na harakati za kimaisha, na wapo watu wanafikiria ukizungumzia masala ya pesa kwamba almalu walbanuna zinatul hayati dunya, sisi tusishughulike na pesa, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Anakupa maneno asiyoyafahamu maana zake kwamba hii dunia hii ni pepo ya makafiri. Kwa hiyo wewe usile, usivae, usijenge, usivae vizuri, usisomeshe watoto wako. Hawa ni watu waliowafanya Waislamu walale, wakaona kwamba sisi ni watu wa kubaki misikitini tu, na hizi fikra mpaka kesho kutwa zipo. Kuna watu wakitaka kuingia katika masala ya uongozi kwamba usiingie huko, kuna ukafiri. Kwa hiyo nyinyi mtaendelea kuongozwa tu. Wewe ungejua kama pale Ikulu kuna makaburi mule ndani ya mashehe, kama ikiwa wasiokuwa Waislamu ndio wangetawala tu pale Ikulu, wako wao tu, wangekwambia. Na unajua aliyesema hayo nani? Kama pale kuna makaburi ya mashehe, unajua hiyo wamezikwa pale, wamo mpaka leo makaburi kule yapo kwenye miti karibu na bahari. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, sio kwamba wanaishi na wanatembea wakiwa mabwege. Yaani mtu anakutukana sema Allah bwana atakulipa. Hapana, Uislamu haukuwa hivyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, imethibiti katika vita vya Uhud alikuwa anavaa dir'i, tena yeye ndiye watu wa masahaba wakubwa walikimbia, walibaki watu 10 tu. Masahaba wengi wale wakubwa wakubwa, baada ya kuona vita imepamba moto, walikimbia wakamwacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika uwanja wa vita. Sisi tunatiana ujinga. Kuna watu humu wameenda kusoma, wamerudi, wanawatia watu wengine ujinga. Sema sisi hayatuhusu haya, sio manhaji sahihi, sio manhaji sahihi. Uko katika maisha haya haya, lini utatawala? Utatawala lini? Hebu tueleze kwamba mimi nitatawala baada ya muda fulani. Kwa hiyo hii hauna si kwa maana watu waishi kinyonge na udhalili. Hapana, Uislamu unahitaji watu wake wawe mahodari, wawe na nguvu, na ndio maana hata Qur'ani ikasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Sasa bila ya nguvu inakuwaje?
Sio nguvu ya kubeba vyuma, sio nguvu kwa mazoezi ya kukimbia, nguvu katika kila nyanja, nyanja ya uchumi, nyanja ya elimu, nyanja ya utawala, nyanja ya usalama, vitu ambavyo wasiokuwa Waislamu leo ndio wamevishika. Dunia yote inaonyesha kiusalama na wasiokuwa Waislamu. Taaluma dunia yote imeshikwa na wasiokuwa Waislamu. Mawasiliano, habari, hakuna silaha kubwa katika dawa kama habari. Mtu wa habari anaweza kukwambia jambo dunia nzima likaelewa baada ya dakika moja tu, kwamba rais wa nchi fulani kafa. Mpaka wewe mtu uliokuwa huko Ikwiriri unafikiwa na taarifa kwa habari iliyotolewa nusu sekunde. Lakini wapo watu wanasema haya masuala ya habari hayakubaliki. Kama kuna watu wanapokataa masuala ya picha, wakati sisi tuna wanachuoni kadhaa ambao hao watu ambao ni vilele vya hiyo sunna, mapicha yao yamo. Lakini kuna watu wanawachia ujinga Waislamu na wakaamini kwamba ni kweli kwamba haya mambo ya picha hayafai. Hayafai bwana. Tuna wanachuoni wakubwa wa sunna, kwa majina yao tunawajua na picha zao zimo. Wewe shekhe wako ukimpiga picha kwambia bid'a haram, lakini mashehe wa sunna huko wanapigwa picha, wanawalalisha watu kwamba huu ni mpango wa Mayahudi. Mayahudi wanaona kila jambo ambalo litakuwa na maslahi na Waislamu ili Waislamu wasiwe nalo, na lile ambalo linaonekana halina athari katika dunia, hili ndilo linapiga kelele. Kuna sunna kufuga ndevu na kukata suruali, lakini huoni sunna ya watu kuhamasishwa kujenga mahospitali. Sasa wakina mama watajifungulia wapi? Wafikiri wakufuga ndevu na suruali tu ndio watu watajifungua, watakuwa na elimu? Kuna mambo ya msingi, kuna awaliyat, kuna mambo ambayo yanatakiwa pewe kipaumbele. Ni lazima fikra ibadilike. Hatuwezi tukawa tunalalishwa na watu. Hatusemi kielimu, naweza mtu hakuzidi kielimu, lakini kimtazama sikuzidi. Maana kuna vitu vingi, kuna elimu na kuna mtazamo, kuna mawahib, alafu kuna ilmu al-kasbi. Ilmu al-kasbi ile ya kukaa darasani ukasoma, lakini kuna ilmu zingine ni mawahib, mtu unaelewa mambo kwa kina, sio mpaka ukae darasani umalize vitabu. Na ndio maana kuna ile ilmu laduni, katika ilmu kuna ilmu laduni. Fawajada abdan min ibadina atainahu min ladunna ilma, kama qala Allah ta'ala. Kwa hiyo hii, ndugu zangu Waislamu, nawakumbusha na kuikumbusha nafsi yangu, tujitahidi sana kuondosha unyonge kwa kuyafanya yale ambayo yana faida na maslahi katika dini hii. Lile ambalo unaamini hili lina faida litekeleze. Kuna bwana mmoja alimwambia baba yake asimfanyie dua, akamwambia hiyo ni bid'a. Akamwambia mimi nakubali, isipokuwa subiri wewe baba yako akifa ndio usimfanyie. Mimi namfanyia, kanizaa kanilea. Unaniambia nisimfanyie dua eti bid'a? Subiri babako wewe. Babako wewe akifa usifanye, mimi kanizaa. Kwa hiyo haya ndio nitakayomfanyia. Wapo watu wana fikra za kijinga kama hizi. Na wapo watu hii sita Shawwal iliyomalizika hapo, kuna watu ambao yeye haijathibiti. Wapo kwamba haijathibiti sita. Na kuna wengine wanawaambia tena mashehe huko Mbagala masalafi huko, wanawaambia watu hii sita haikuthibiti. Na mtu aliposema hivyo hapo hapo kuna waliofunga wakala. Sasa hii dini tutakwenda wapi? Wakati hadithi imekuja katika Sahihu Muslim, man sama Ramadhana wa atba'ahu sittatan min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah. Yeye anakuambia hamna habari hiyo. Mjinga anamfundisha mjinga, wote wanakuwa wajinga watupu. Ala wasallu ala imamil muttaqin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad warda an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.